Haleluya, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa mara nyingine tena, ni uzuri ulioje kwa Mungu wetu kutuleta umbali huu katika majira haya ambayo kwa hakika yeye ni Ebeneza. Amekuwa Mungu aliye mwema kabisa katika maisha yetu kama familia ya ENCC Mji wa Bwana, na maisha yetu kutoka mahala pa madhabahu hii iliyopana inayogusa maisha ya walio wengi zaidi, yani Hebron Media. Na hivi ndivyo ambavyo kwa mara nyingine tena Mungu anatupatia kibali cha kukutana katika mtiririko wa series ambazo tumeendelea nazo kwa miezi kadha sasa. Ni si nyingine, ni maisha yako na ndoto zako. Maisha yako ni kitu halisi, ndivyo zilivyo ndoto zako, ni kitu halisi kisichoweza kukanushika. Wengi wamedevelop kila aina ya nadharia kuhusiana na ulimwengu wa ndoto zao, lakini nyingi ya hizo au ziko nje ya maandiko matakatifu, yaani Biblia. Na kwa hivyo ukipata tafsiri kutoka kwa mnajimu au mganga wa kienyeji au mtu ambaye ana uzoefu wake ulio nje ya maandiko, uko karibu kabisa na kupotea na maisha yako kusikitikiwa. Ukipata tafsiri kwa mtu ambaye amepuuza vitu vya muhimu katika mawe ya msingi yanayohusisha maisha ya mtu na ndoto zake, uko katika hatari ya kupotea. Na kwa njia hiyo Mungu ananipa jukumu hili la kukujilia kwa njia hii, ili kusudi yale yote yaliyo ya thamani za mbingu katika maisha yako yasikuepuke, yakawe yako wewe. Nawe utafanya vema kushare na wengine, washirikishe wengine, watag wengine, wafuatilie wengine, kwani wako watu waliopata mema katika siku za maandiko. Wafalme wa Pili sura ile ya 7, nao wakasema jua likichwa hatujawashirikisha wengine juu ya haya, jambo baya litatupata. Hili ni fumbo la kimaandiko kwa watu ambao hupewa mema na Mungu, nao wakayakalia wasitake kuyashirikisha kwa wengine. Mema hayo hayatadumu kuwa mema katika maisha yao tena. Na kipindi kilichopita nilikuahidi kwamba leo nitaenda katika sehemu ya 6C ya mtiririko wa maisha yako na ndoto zako, na kipengele ninachokushirikisha leo hii ni kile ambacho ni mdhihirisho wa viwango tofauti tofauti vya usingizi unaolala, na hii inabeba the main title ya hiyo topic kama kufunguliwa au kukombolewa kutoka katika usingizi uliotatanika. This is freedom from the tangled sleep. Kuna maisha ambayo kama usingizi wako wenyewe umetatanika, usitazamie kupata ndoto zilizo sahihi. Na maisha ya usingizi uliotatanika ni kati ya shambulio lililo wazi sana ambalo adui amelitumia kuyashambulia maisha ya wengi. Namsihi Mungu kwa ajili yako kwamba Mungu akupe wewe yale tunayoyaita usingizi uliopewa na Mungu. Na kwa hivyo kipengele hiki na kile kinachokuja cha 6 D, na tutakwenda kwenye mwanzo wa kipengele cha 7A, nitakuwa nikikufumbulia yale yatakayokupeleka mahala pa kufunguliwa kutoka katika usingizi uliotatanika. Na kabla ya kwenda kwenye topic nyingine inayokuhusisha sasa tafsiri za ndoto zinazohusisha maisha ya mtu ambaye ana usingizi umetatanika. Kuna aina tofauti tofauti, kuna viwango tofauti tofauti vya usingizi. Nami leo hii nitakueleza viwango hivi tofauti tofauti 10 vya mtu alalaye usingizi. Ya kwanza ni usingizi tunaoita usingizi ambao mtu amepewa na Mungu, amepewa na Bwana, usingizi unaoupokea kutoka kwa Mungu. Zaburi 127 na mstari ule wa pili. Maandiko yananena, kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa ampendaye usingizi. Hapa ananena maisha ya mtu ambaye ana mahangaiko makubwa, anaamka usiku usiku na anadamka kabla usiku haujakucha, analala akiwa amechelewa sana kitandani, lakini mwisho wa yote ni ili nini kitokee? Alale usingizi uliotatanika. Na Mungu hapa anatuambia kuna yule ambaye anampenda, anampatia usingizi. Mpendwa mtazamaji, kuna namna ambayo kama Mungu hakupi pumziko, maisha yako yanatatanika na aina ya usingizi unaolala. Mungu na akupatie wewe usingizi utokao kwake, nawe ukatengwe na maisha ya usingizi wenye kutatanisha. Aina ya pili ya usingizi ni usingizi tunaoita kuwa, maandiko yanauita kuwa ni usingizi mtamu. Mithali sura ile ya 3 mstari wa 24, maandiko yananena, Mithali 3 mstari wa 24 anasema, ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Huu ni usingizi mtamu. Wakati mtu analala usingizi mtamu, huyu amelala usingizi usiotatanika. Kwa vyovyote vile ndoto zake haziwezi kuwa ndoto za mtu anayekimbizwa na nyoka, anang'atwa na mbwa mwitu, au anakabwa mpaka anakaribia kukata roho. Ndivyo Yeremia ambaye yeye ni nabii ananena. Kwa nini anapata fursa ya kupata njozi na kuona maono yaliyo mazuri namna ile? Yeremia anatupa siri hii katika sura ya 31 mstari wa 26, anasema, basi nikaamka nikaangalia, na usingizi wangu ulikuwa mtamu kwangu. Mtamu kwangu. Kipindi kilichopita nilikuwa nikizungumza zaidi kuhusiana na the prophetic dreams, kwamba mtu analala na anakutana na ndoto ambazo zinabeba ujumbe wa kiunabii, kama vile ambavyo nabii aliyepakwa mafuta ambayo yuko macho ana function katika ofisi yake ya nabii. Hapa Yeremia anatueleza siri ya yale ambayo anayapokea katika roho. Anasema alipoamka, wala hakuwa anadhani jambo lile lilikuwa ni usingizi, na akatambua kwamba ule usingizi aliyokuwa amelala ulikuwa mtamu sana. Kuna usingizi ambao ni mtamu. Mungu akupatie usingizi mtamu katika jina la Yesu Kristo. Tatu, kuna aina ya kiwango cha usingizi tunaoita usingizi wa amani. Usingizi wa amani. Zaburi sura ya 4 mstari wa 8 inatueleza habari ya usingizi wa amani. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Kukaa salama. Oh, haleluya! Ndivyo ambavyo katika Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 24 Yesu alikuwa amelala katika mashua juu ya mto katika shetri, na maandiko yanatuambia kwamba alikuwa amelala katika ushwari. Huko juu kulikuwa na dhoruba, dhoruba zinapiga mashua na wanafunzi wanalia wakisema, mwisho wetu umewadia, tumeangamia, tumekwisha. Na wanapoenda kumwamsha wanaambia ni jambo dogo kwamba kwako wewe sisi tunaangamia leo hii. Alikuwa amelala usingizi wa amani. Ndivyo mtunga Zaburi anavyotuhakikishia kwamba anasema anajilaza na kupata usingizi mara, immediately. Neno mara sio usingizi wa kutafuta, sio usingizi wa kukaa mpaka ukaanza kutafuta sijui nile nini hapa kitakachonipa usingizi. Na anasema nina hakikisho ya kwamba wewe Bwana peke yako ndiwe unayenijalia kufanya nini? Kukaa salama. Huyu mtu ana hakikisho la the divine protection. Kama mtu ukiwa huna hakika ya usalama ulionao, yani amani ulionayo kwamba unalala kwa amani, huna hakika ya kile kinachokulinda. Mara unaamka asubuhi umechanjwa mwili mzima, mara unaamka asubuhi unakuta mifugo yako yote kule zizini au bandani wamekufa, mara unaamka asubuhi unaambiwa kwamba waliingia wakabomoa ukuta wakaiba haya na yale, mara unalala katikati ya usiku unasikia simu ya kwanza imeita, janga limetokea mahala fulani, mara simu ya pili imeita, unaambiwa gari lako fulani limetumbukia kwenye mto, mara simu imeita, unaambiwa duka lako linaungua moto huku kwenye eneo fulani. Ni mtu ambaye obviously unalala ukiwa unatarajia majanga yatatokea. Huyu ni mtu ambaye usingizi wake umetatanika, na kwa hivyo hauwezi kuamua vina vya ndoto zilizotoka kwa Mungu kumjilia kwa namna iliyo sahihi. Nne ni kiwango cha usingizi ambacho tunaita ni usingizi wa kawaida. This is an ordinary sleep. Ni usingizi wa kawaida. Utausoma katika Samuel wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 3, kwamba Samuel mwenyewe hapa Biblia inasema na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Samuel alikuwa amelala usingizi wa kawaida. Huu ni usingizi ambao haujatatanika, sio usingizi mtamu na sio usingizi wa amani, lakini ni usingizi wa kawaida. Mtu amelala usingizi wa kawaida. Mungu atukuzwe kwamba katika habari ya Samuel siku ile ilikuwa ndio siku ambayo Mungu anampatia hiyo encounter yake ya kwanza inayoenda kubadilisha maisha yake na viwango vya namna ambavyo Samuel anakwenda kumtumikia Mungu katika maisha yake. Tano ni aina ya usingizi ambayo tunaiita kusinzia, yaani mtu ambaye anasinzia yuko katikati ya kuwa macho na kuwa mtu aliyelala. Na kwa hakika kusinzia ungeweza kukuita kuwa ni kulala bila kukusudia. Ni mtu ambaye anajikuta yuko kwenye usingizi lakini hakuwa anakusudia kulala. Tutakapokuwa tunazungumza usingizi ulio wenye kutatanisha, ni mpaka kwa wale ambao wanalala kanisani. Mtu unalala mahala ambapo unajua kabisa upasi kulala, lakini kuna wingu linakufunika na unalala. Maandiko yanatuambia katika Mathayo 25 mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia wakalala usingizi. Watu hawa walikuja ili wakeshe, watu hawa walikuja ili kumngojea bwana harusi, lakini the slumbering spirit, roho ya kuwafanya watu walale bila kukusudia. Hiki ndicho tunachokiita kusinzia. Watu hawa wakasinzia. Mungu na akutenge na kila namna ya wingu la usingizi linalokusukumia kusinzia, ili adui atumie kusinzia kwako kuwa ni fungu linalokusudia kukupiga wewe kwa pigo la uharibifu. Nakumbuka moja ya mwaka tulitoka hapa Dar es Salaam kwenda Morogoro kwa huduma, mimi na mama. Kuna moja ya makanisa yetu kule, nilikuwa naenda ili nikahudumie. Tumefika pale siku ya Jumamosi usiku na tukapelekwa kwenye hoteli moja kukaa. Nikatazama kwenye mashuka ya kitanda cha hoteli ile kuna Mungu jua na Mungu mwezi, na nikatazama mapazia, kuna Mungu jua na Mungu mwezi kwenye yale mapazia. Nikatazama vizuri, sikuwa nimemweleza mama kwamba kuna nini kinaendelea. Nikahisi kwamba kuna watu huwa wanaweza kuwa na aina ya hizo nembo za kimashetani kwa namna ya kuwa ignorance, hawaelewi kinachoendelea, na kuna wale ambao huwa wanazichukua wakaziweka wakijua kwamba wana mafungamano na shetani katika hiyo. Nikiwa najiuliza hawa wanaelewa kwamba kuweka vitu hivi vina hatari kiasi gani, au wamechukua tu kwamba wamependa rangi ya mapazia na mashuka. Nikiwa nimekaa, mke wangu alikuwa yuko bafuni, na saa ile nikasikia kwa mara ya kwanza katika maisha yangu yote, nimekaa nachukua laptop kutoka kwenye begi niweke mezani, nikasikia nasukumiwa wingu la usingizi ambao nasikia nataka kukaa lakini nasukumwa mpaka nisikie kulala kitandani, na nikajilazimisha kusimama. Nikasimama na mpaka saa ile mama anatoka bafuni kuja. Katika mazingira yale, mchungaji mwenyeji alikuwa akija na mke wake kwa ajili ya kutuletea baadhi ya vitu tulikuwa tumerequest. Wakiwa wako pale, alisimama tu kwenye mlango yule mama mchungaji, na alipoondoka kichwa kilikuwa kimuuma usiku kucha. Lakini kulipokucha asubuhi pia mama mke wangu kichwa kikaanza kumuuma muda wote mpaka tunaenda kanisani. Ibada ikiwa inaendelea, ndiyo kichwa kile kilimwacha. Lakini asubuhi ndipo nilimweleza kwamba yale niliyokutana nayo usiku huu wa leo mahali hapa yanatokana na hivi, na hawa watu wanaonekana kwamba wanaelewa walichokifanya, kwamba wameweka vitu ambavyo wako na agano navyo. Moja ya vitu ambavyo nitakuja kuongea nawe hapo mbeleni ni kile kinachohusisha sababu za kulala usingizi wa kutatanisha. Ni pale ambapo unalala kwenye madhabahu ya uovu. Huwezi kutazamiwa kulala mahala palipo na hizo legal grounds za shetani na eti uote ndoto za maono yaliyo ya Mungu. Obviously usingizi wako utakuwa umetatanika kwa vyovyote vile. Hapa ni kule kusukumiwa wingu linalokufanya ulale usingizi. Just imagine ukiwa katika hali kama ile na unaenda kwa labda pengine unaendesha gari katika mtiririko namna ile, ni rahisi kabisa kujikuta kwamba ndani ya sekunde 2 mpaka 3 uwe umejikuta umetumbukia mahala ambako hukuwa umekusudia, kwa sababu kuna uvuvio wa pumzi inayokusababishia kulala usingizi. Ndivyo kunavyotokea hizo tunazoziita spiritual slumbering, ambayo humfanya mtu alale ili kusudi adui apande magugu. Katika mfululizo wa series hizi, Mungu na akutenge wewe na kila namna ya roho ya usingizi wa kusinzia usiko kukusudia. Point namba 6 ni kiwango cha usingizi tunaoita usingizi mzito. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21, Mungu alimpa Adamu usingizi mzito. Huu ni usingizi ambao mtu anapokuwa amelala, kitu peke yake kinachotupa hakikisho kwamba mtu huyu yuko hai ni kwa sababu tu ya pumzi ya uhai ambayo anapumua kinywani mwake. Kando ya hapo, mtu huyu angeweza kwenda kuzikwa na wala yeye mwenyewe haelewi yuko wapi.
Fikiri ndio aina ya usingizi ambao daktari huweza kuachilia kwenye mwili wa mtu, na mtu huyu akalala usingizi kiasi kwamba wakawa wanakukata mwili wako na wanakata kwa namna ya visu vikali na kwa namna ya kutumia nguvu katika baadhi ya maeneo, na wewe husikii chochote na pengine ni kama haupo. Ukiondoa ile consciousness ya nafsi ya mwanadamu ambaye huwa anaweza akaelewa nini kinaendelea, ingawa hawezi kuwajibu, lakini mwili huo anakuwa hana control nao kabisa. Na sasa si lazima kwamba mtu huyu awe amelazwa tu kwa msaada wa daktari, lakini mtu huweza kulala usingizi huo mzito. Anachojua tu ni kwamba sasa ameamka, lakini kile kilichokuwa kinaendelea hapo haelewi kabisa. Kuna watu hulala usingizi wa namna hiyo, hata ukimwagia ndoo ya maji mtu huyo hawezi kuamka. Kuna watu wanalala usingizi wa namna hiyo. Nimekuwa na jirani ambaye moja ya nyakati lazima ni jaribu kupiga simu kuuliza kuna nini nyumbani kwako. Akaniambia kwamba najaribu kuwagongea hawaamki na hawafungui. Anapiga milango, anapiga madirisha, akaanza kurusha mawe juu ya bati, na mawe yanapiga, ni mawe yanapiga mpaka nyumba ya jirani mnasikia umbali mkubwa unaotosha kuwa zaidi ya mita 100, na hao watu huko ndani ya nyumba hawaamki. Utajiuliza, walilala usingizi au kuna kitu kingine kimetokea? Walikula chakula cha sumu, wamelala usingizi, hawakuamka tena moja kwa moja au nini? Na unakuta walilala tu usingizi mzito. Kuna kiwango utakachokwenda kuongea. Moja ya usingizi wa kutatanisha ni huo usingizi ambao mtu hulala katika postures ambazo haziko sahihi, kwa sababu nafsi ya mtu huwa inakusudia kuondoka ili auache mwili hapo. Lakini huu usingizi mzito huwa unaweza kuja juu ya mtu kwa lengo la kumfanya mtu asielewe nini kinaendelea katika maisha yake, kama kuna kuwa na mpango wa adui kumuinda au kumpandia vitu visivyofaa. Aina ya kiwango cha saba cha usingizi hii ni aina inayowapata watu wenye msongo wa mawazo, watu walio na mambo magumu yaliyowashinda nguvu. Huwa tunaita usingizi wa huzuni. Maandiko yananena habari ya usingizi wa huzuni katika Injili ya Luka sura ile ya 22. Injili ya Luka sura ya 22. Haya yalikuwa ni mateso ya Bwana Yesu kuanzia mstari wa 43 hadi wa 45. Nasoma maandiko haya. Biblia inasema, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, alikuwa katika machungu, Bwana Yesu akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake. Sikia maandiko yanavyosema hapa. Akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Kuna aina ya huzuni huweza kumkuta mtu ikawa na kina, it's so deep, katika kiwango huyu mtu akalala usingizi. Ndicho kilichokuwa kinawatokea wanafunzi wa Yesu hapa. Wako na Yesu Gethsemane katika saa anakabiliana na mambo katika ulimwengu wa roho, na Yesu saa ile wao wakimtazama, Biblia inasema hali yake ikawa kama matone ya damu, matone ya damu yanatoka kama jasho. Wanafunzi waliokuwa wameweka matumaini kwamba huyu ndiye mtawala wa dunia, huyu akitawala taifa letu tukiwa tuna miaka ya njaa au ikiwa ya neema, kama anaweza kugeuza mikate mitano na samaki wawili wakala maelfu, huyu akiwa mfalme, majawabu ya mambo ya kimuujiza yatakuwa pamoja nasi. Wakitarajia mmoja anaweza kukaa kuume, mwingine kushoto, watu waliopewa hadhi ya karibu na Yesu Wakashangazwa kwamba kwa nini Bwana Yesu yuko katika dhiki, anataabishwa na mambo, moyo wake unasongwa na vitu ambavyo hawaelewi hii ni nini sasa, na hawana namna ya kumsaidia ingawa wanampenda. Na saa ile kila walichokiona, jasho la damu linatiririka. Walijua kwamba wako katika position ambayo hawana majawabu ya kumsaidia, lakini wao wanajua kwamba wako kwenye utata zaidi, wanahitaji msaada zaidi. Huzuni ikawafunika, nao wakalala usingizi. Kuna nyakati mtu hulala usingizi wa huzuni. Unalala ukiwa na wakati wa mambo yamekuzonga, na unajikuta umelala ukiwa hujui kwamba ni saa ngapi ulilala, kwa sababu huzuni imekuelemea. Kuna wale ambao huwa inakuwa ni kitu cha kawaida, anaambiwa tu kwamba kuna taarifa ambayo kwa kweli si nzuri, jipe moyo sasa, wewe ni mwanaume au wewe sasa ni mtu mzima, jipe moyo, tunakueleza kwamba kuna jambo limetokea, kwa kweli pole sana. Na saa ile anapoambiwa jambo lenye kuwasha masikio, huzuni inaenda moyoni, na huyu mtu anaingia kwenye ule usingizi mzito. Watu husema amezimia, lakini kinachobeba nafsi ya mtu huyu ni ile roho ya huzuni iliyoielemea nafsi yake katika kiwango akaenda katika usingizi ule mzito. Na mara nyingine anaweza kuamka akakuta labda watu wanamzunguka, amesahau kabisa kwamba kilichomfanya alale hapo chini ni nini. Na akiuliza ni nini, akiambiwa tena, anarudi kwenye ule usingizi mzito. Mungu na akutenge kwenye usingizi mzito wa huzuni, na Mungu akutenge na majanga yoyote atakayofanya ulale usingizi wa huzuni. 8, huu ni usingizi tunaoita usingizi wa milele, yani the perpetual sleep. The perpetual sleep ni usingizi wa mtu kulala hakuna kuamka. Unaitwa ni usingizi wa milele katika Yeremia sura ile ya 51 mstari wa 57. Kwa nini unaitwa usingizi wa milele? Ni kwa sababu wale waliookolewa, kuna mahala hata ukilala katika Bwana, yaani ukifa katika mwili, kuna mahala utaamka, utafufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza. Mstari wa 57 Yeremia sura ile ya 51 anasoma, nami nitawalevya wakuu wake na watu wake wenye hekima, maliwali wake na maakida wake na mashujaa wake, nao watalala usingizi wa milele, wasiamke, asema Mfalme, Bwana wa majeshi, ambaye jina lake ni Bwana. Huu ni usingizi ambao adui na watesi, watu ambao ni adui wa Mungu, Mungu huwapiga na usingizi wa milele. Kwa wale ambao tunaweza kufuatilia mambo ya siku za mwisho, yaani eschatological perspective ya mambo ya unabii, tunaelewa kwamba Yesu Kristo akirudi katika siku hizi anazokutana na kanisa, harudi hapa ardhini, atakuwa angani, lakini kanisa litanyakuliwa. Wale waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, na sisi tuliosalia tulio hai tutabadilishwa kufanana naye kwa mwili wa roho, tutanyakuliwa kwenda kumlaki mawinguni. Kwa ile sherehe ya mwana kondoo, yale majira, huku chini kutakuwa na dhiki kuu ya miaka ile 7. Baada ya pale kanisa na huyo mwana kondoo Yesu tutakuja duniani kwa ajili ya Yesu kutimiza Ile sauti ya kiunabii ya Nabii Zakaria na wale wajumbe wa manabii wadogo kwamba atakanyaga mlima Mzeituni, utapasuka vipande viwili, atakomesha ile vita kubwa, tutatawala pamoja naye miaka 1000. Mara baada ya pale kutakuja na ile vita ya Gog wa Magog, kwa kuwa shetani na nabii wa uongo wamekamatwa, wamefungwa katika gereza la kudumu. Katika majira yale watafunguliwa ili wafanye ghasia ya kuwadanganya yamkini hata wateule. Na kisha baada ya hapo ndipo kuzimu na mauti itatoa wafu walio ndani yake, bahari itatoa wafu walio ndani yake. Hawa waliosalia kule ambao hawakufufuka katika ufufuo ule wa kwanza ambao unahusu kanisa, Biblia inasema kwamba watakuja mbele za Mungu, watasoma majina yao kwenye kitabu cha uzima, hawatayakuta. Watasoma majina yao, watasoma matendo yao kwenye vitabu vya matendo yao, kisha watasukumiwa kwenye lile ziwa la moto. Kwa hiyo kwao hata wakifufuliwa siku ile ya hukumu ya Mungu, wanafufuliwa ili waende kwenye ziwa la moto ambayo pia nayo inaitwa ni mauti ya pili. Kwa hiyo ule unaitwa ni usingizi wa milele. Mtu huyo akiwa amelala usingizi ule, kwake hakuna jema lolote linalosubiriwa. Unaheri wewe ambaye Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unauishi wokovu na kuuishi utakatifu, kwa kuwa Mungu anafanya wepesi kwa maisha yako ya sasa na anakupa hakikisho la umilele wako hapo kesho. Aina ya tisa ya usingizi, usingizi wa mauti. Zaburi sura ya 13 mstari wa 3. Usingizi wa mauti, hii si mauti ile ya pili, yani ya Jehanam. Huu ni usingizi wa mauti ya mtu kuondoka katika mwili huu. Katika usingizi uliotatanika, unaotatanisha, adui shetani na malaika wake na wajumbe wake hutumia sana usingizi kuyapiga na kuyaharibu maisha ya watu. Zaburi 13 mstari wa 3 inanena nini? E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Hapa mtunga Zaburi anamaanisha kitu fulani. Kuna namna ambayo mtu anajua kwamba nikilala ni kama sitaamka. Kuna nyakati niliposikia, alikuwa ni shangazi yake na mke wangu. Usiku mmoja aliamka akapiga kelele, akaanza kupambana na vitu asivyovielewa chumbani, akapiga piga na kuvunja makabati na vitu viko huko chumbani, na nakaa na wapangaji wa nyumba yake wakatoka kutoka kona fulani wakiulizana ana tatizo gani, anakabiliana na nini. Na mwisho wa siku walikuja wakavunja mlango, wakamkuta yuko chini hajitambui, na ile hali ya kuto kujitambua, wakamchukua wakampeleka hospitali. Sote tulitamani kwamba labda angerejea katika hali yake ya kawaida ili atuambie usiku ule alikabiliana na nini na nini kilichomtaabisha kikamtatiza kwa kiasi kile. Lakini hakukuwako na fursa ya yeye kurejea tena katika hali njema ili atueleze nini kilichotokea usiku ule. Alienda katika njia ya watu wote. Hiki ndicho tunachokiita kulala usingizi wa mauti. Na kuna baadhi ya watu huwa wanapotaka kulala, usingizi wenyewe unakataa kuja. Ni kama anajua kwamba akilala hataamka. Ni kwa sababu nafsi ina sense, inakuwa na hiyo intuition ya kujua kwamba kuna jambo ambalo linaweza kutokea lisilokuwa sawa sawa. Mtunga Zaburi hapa anafanya maombi akisema, E Bwana, nakusihi uangalie ukaniitikie, uyatie nuru macho yangu, ili nisije nikalala usingizi wa mauti. Mungu aliyejibu maombi ya mtunga zaburi huyu na akusikie wewe pia, akakujibu vivyo hivyo, akutenge na usingizi wa mauti. Jambo la 10 na la mwisho ni ule usingizi tunaoita usingizi wa mwenye haki. Hapa huyu wa usingizi wa mwenye haki nimeugusa kidogo nilipokuwa nikiongea point namba 8 kwamba kuna usingizi wa milele ambao mtu huweza kulala, lakini usingizi wa mwenye haki ni mwenye haki ambaye amelala mauti. Wewe umeokolewa, wewe unaye Yesu. Unapoondoka katika mwili huu ukafa katika mwili, maandiko hayasemi huyu mtu amekufa, yanasema huyu mtu amelala. Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari wa 36, maandiko yanatuambia ushuhuda wa Daudi. Anasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake. Alilala akawekwa pamoja na baba zake. Hii inaitwa kukusanywa pamoja na waliokutangulia, lakini haisemi alikufa, inasema alilala. Huu tunauita ni usingizi wa mwenye haki. Kwa nini ni usingizi? Ni kwa sababu kuna siku inakuja huyu mwenye haki atainuka kutoka katika usingizi ule, atainuka kutoka katika mavumbi yale alipowekwa kulala. Kwa hivyo maandiko yanasema hivyo, ndugu zangu, sitapenda msijue habari za hao waliolala mauti. Kulala mauti ni mwili unapokuwa umeachwa na roho, ambayo roho hii ndiyo wewe halisi, na mwili huu unalala ikiwa Kristo Yesu yuko ndani yako. Na siku moja roho kutoka iliko itarudia mwili huu pale ulipolala, bila kujali uko kwenye vilindi vya maji, uko katika udongo, au uliteketezwa ukawa majivu. Huo mwili utafufuliwa, utageuzwa, utabeba mwili wa roho. Huko kutakuwa na maisha ya milele. Point iliyo dhahiri ni kile tunachokinena, lengo la kukuondoa mahala pa usingizi uliotatanika. Ombi yangu ya kwamba Mungu alifanye jina lako kuwa miongoni mwa watu waliopendwa na yeye, akupatie usingizi. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako. Omba nami sasa, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Maisha yangu na yawe mali yako, kwa kuniosha, kunitakasa na kunifungua kabisa. Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Namba zinazopita kwenye screen yako zitakupatia wewe mwelekeo wa maelekezo ya jinsi ya kuukulia wokovu, maombi na ushauri, na jinsi ambavyo njia yako haitakuwa njia ya mtu aliye na usingizi uliotatanika. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, Roho wako na yafunike maisha ya mtazamaji huyu. Kwake iwe usingizi utokao kwa Bwana, kwake iwe ni usingizi wa amani, kwake na iwe usingizi mtamu. Mtenge kabisa na kila namna ya kufanywa mawindo na yule mwovu, maana ndivyo ulivyonena, e Bwana, ya kwamba kila silaha inayoundwa juu yake hiyo haitafanikiwa. Kila silaha inayokusudiwa kutumiwa katika ulimwengu wa ndoto zake, hiyo ikafishwe, ikatengwe mbali na maisha yake. Iwe kwako shwari kuu, iwe kwako amani, iwe kwako mtu aliyepewa usingizi utokao kwa Bwana, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen.
Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.